Jean Othos Baleke ambaye raundi ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara alikuwa ndani ya klabu ya Simba na ndiye alikuwa na magoli mengi hadi anaondoka ndani ya klabu hiyo. Taarifa zinataja kwamba Baleke amekwisha kuzungumza na Young Africans, wamekwisha kukubaliana na TP Mazembe pia, kwa sababu mchezaji bado ni mali ya TP Mazembe. Wamezungumza na TP Mazembe, wamefikia pazuri. Kwa hiyo muda wowote kuanzia hivi sasa kijana Jean Othos Baleke mwenye miaka 24 atatambulishwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, na ikumbuke wakati anakuja nchini, wakati ligi zimekwisha, alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Singida Black Stars.
Ya Baleke mambo kama ameenda yanabadilika, amerejea kwa sababu alikuwa ametolewa kwa mkopo na klabu yake ya Mazembe, ametolewa kwa mkopo na amerudi Tanzania, amekuja kupumzika. Awali alitajwa kusajiliwa na Singida Black Stars, baadaye ikaonekana Azam pia wanamhitaji, baadaye ikaenda mbali akasema Pamba pia wanatamani kuwa naye, kwa hiyo ikawa vitu kama hivyo. Yanga alihusishwa mwanzo, afu hicho kitu kikaondoka. Toka siku ya jana hizi habari zimerudi kwa kasi kubwa sana, na taarifa zilizopo kwamba Yanga na Baleke wamemalizana kila kitu, kilichobakia ni Yanga kumalizana na Mazembe.
Yes,
Kwa hiyo Yanga akimalizana na Mazembe, basi Baleke atakuwa ni mchezaji wa Yanga Africans kwenye msimu unaokuja, na kama atakuwa mchezaji wa Yanga, kwa atakwenda kuungana Prince Dube pale Yanga. Kwa maana hiyo kama Baleke anaenda Yanga, issue ya Joseph Gede sahau, issue ya Soa sahau, pia Jonathan Sowah sahau, kwa sababu Soa inaaminika kwamba hana mwendelezo mzuri wa kufunga, ndiyo anakosa hicho kitu.
hana consistency.
Kwa hiyo kama Baleke anaenda Yanga, sahau kuhusu Soa, sahau kuhusiana na Joseph Gede, kwa atakuwa ni Baleke pamoja na Prince Dube pale kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu na mwalimu miezi minne iliyopita mwalimu wa Yanga Gamondi alisema anahitaji washambuliaji wawili bora wa kigeni.
Tumulike takwimu na namna ambavyo walivyokuwa wanacheza wachezaji hawa wawili. Jean Othos Baleke akiwa ndani ya klabu ya Simba alianza vizuri na akafikisha, alikuwa mchezaji wa kwanza kufikisha goli 7 10 zile. Ilikuwa ni goli 10 na ndiye alikuwa top scorer wa klabu ya Simba licha ya kuondoka kwenye dirisha dogo. Alivyotoka Simba akaenda ni Al Ahli Tripoli ile ya Libya. Alivyofika kule akafunga goli 10 kwenye raundi ya pili ya ligi ya Libya.
Ya pili,
Unaelewa vizuri? Tukija na huyu ambaye anahusishwa kuondoka kupishana na Jean Othos Baleke, unamzungumzia Joseph Guede. Kwenye msimu huu yawezekana hajafunga magoli mengi, si kwamba hajafunga magoli mengi, kafunga magoli mengi, lakini
Magoli mengi, ligi kuu na goli 5 kama sio 6.
ligi kuu na goli 5. Ukijumuisha magoli ambayo amefunga msimu mzima kwenye nusu msimu ambao amecheza akiwa na Young Africans, yanafika magoli 10.
Yes, anafika.
Na amefunga magoli muhimu ya kuamua mechi na ya kuwapeleka Young Africans hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya muda mrefu kupita. Hawa watu wawili the way alivyocheza nusu msimu, Guede akiwa na nusu msimu na Young Africans, nani Baleke akiwa na nusu msimu na Simba akiwa na nusu msimu pia na Al Hilal Tripoli ya Libya.
Baleke Simba Sports Club. Gede ameonyesha kitu bora kwenye michezo ambayo amepata nafasi. Pia Baleke alikwisha kuonyesha kitu bora akiwa na Simba Sports Club, na kama alishaonyesha kitu bora na viongozi wa Yanga pamoja na kocha, kama wamependezwa zaidi na mtu kama Baleke, wanaweza kumsajili, kwa sababu inatajwa issue ya Joseph Gede kama imekuwa ni ngumu kidogo. Gede anataka mshahara mkubwa, na kama Gede anataka mshahara mkubwa, Yanga hawana hizo fedha za kumpa. Kwa kama wanampata Baleke kwa mkopo na wanamlipa baadhi ya fedha, nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Yanga watampata Baleke itakuwa ni nzuri sana, tofauti na Joseph Gede, japokuwa Gede ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mali mguuni, ana uwezo pia wa kuchagua timu icheze vipi, yani akiwa ina mali ana uwezo wa kupiga ile mipira mirefu au mipira mifupi, na yeye akarudi akasogea kwenye box akaja kuscore. Ni mzuri kwenye kichwa, ni mzuri kwenye miguu yake, lakini pia Baleke ni mzuri sana kwenye miguu, kwenye kichwa ni mzuri, Lakini si kama kwenye miguu, lakini ni pocha, haondoki eneo la mwisho. Kwa Baleke ana uwezo kukaa na wale center back wawili na akafanya lolote, mambo yakaenda. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Baleke ambaye pia amefanya vizuri hapa kwenye ligi ya Tanzania na pia amecheza vizuri na ameamua mechi nyingi sana, mimi kwangu mimi naweza nikampa Baleke nafasi. Ningelikuwa mimi ni kocha wa Yanga au kiongozi ambaye naweza kushauri iwezekane, mimi naenda na Baleke.
Kwamba Jean Othos Baleke ni bora kuliko Joseph Guede.
Ya kwa
Wanasema kwenye sajili ni gambling.
ya
Unaweza ukabahatisha ukapata mchezaji ambaye ni bora na akakliki kwa muda mfupi ndani ya klabu yako. Unaweza ukapata mchezaji ambaye akahitaji muda mrefu kuweza kumatch pamoja na wenzake pamoja kwenye mifumo ya kocha. Unaweza ukapata mchezaji ambaye akashindwa kabisa kuklika na kumatch na wenzake ndani ya klabu. Jean Othos Baleke huenda ikawa ni gambling ambayo Young Africans huenda ikasubiri muda mfupi ama muda mrefu. Lakini ukija kwa upande wa mchezaji ambaye anatajwa kuondoka, Joseph Guede kacheza muda mfupi, ameclick ndani ya club na inawezekana msimu unaokuja angeweza kuwasaidia zaidi kwa sababu si mchezaji wa kuhitaji muda.
Ni kweli Guede kuna kitu ameshakionyesha akiwa na Young Africans, na kama atatumika kwenye msimu ujao hatahangaika kwa sababu tayari alishaonyesha kitu ambacho anacho na Watanzania wanakitarajia. Lakini pia Baleke alishaonyesha, lakini mwisho wa siku ni huende ikawa ni mgongano au mvutano wa kimaslahi. Kwa hiyo hii inamlazimu aweze kuachana klabu ya Yanga na pia iwashawishi Yanga waweze kupata mchezaji mwingine. Ni vitu vya kawaida. Kuna wakati wasema huyu anastahili kubaki hapa, lakini na uongozi pia unajua kwamba anastahili kubaki hapa, lakini kutokana na changamoto zilizopo wanaona huyu mchezaji basi acha aende na sisi tumtumie mchezaji mwingine. Kwa hiyo hapo tunamzungumzia Guede pamoja na mtu kama Baleke, lakini ingekuwa Jonathan, tunamzungumzia Jonathan nani Sowah, ingekuwa ni ishu nyingine, lakini wachezaji wote wameshacheza ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa akiwa na vilabu vya Tanzania. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuwajadili na kuwatolea ufafanuzi.
Tunasema mchezaji ikishindikana kucheza ndani ya club ina maana kwamba amefail, usajili wake umefail
Hapana.
kama miezi 6 na alikuwa na uwezo wa kuongeza nafasi nyingine, maana umefail ama ameshindwa kuclick ndani ya mfumo wa kocha.
Unaweza kuwa hujafeli, lakini mwisho wa siku ni makubaliano pia ya mustakabali mzima wa mkataba wako, mkataba mpya na vitu vingine. Kwa hiyo inaweza kuwa nini, wewe mchezaji unafanya kitu bora kabisa, lakini kwenye mkataba mpya mkaenda kushindana na klabu husika, hawezi kukang'ania kama wana uwezo wa kubakiza, lakini kama wana uwezo wa kubakiza basi wanaweza kafanya juu chini uweze kusalia, lakini ikishindikana, we nenda, sisi tumlete mtu mwingine aje afanye kitu. Kwa hiyo ndio kitu kinachoenda kuonekana hicho kwa upande wa Young Africans na sehemu zingine. Hata kuondoka kwa Baleke Simba Sports Club, mkataba wake wa mkopo ulivyoisha, Simba kwangu mimi walipaswa wapambane usiku na mchana, wahakikishe wanamalizana na Mazembe, wanamsajili moja kwa moja, Baleke, au wanapewa muda tena kubaki naye kwa mkopo kutokana na ubora alionao na vitu ambavyo alikuwa anavifanya vya Simba Sports Club.
Yes.
Ndio maana alivyoondoka vitu vingi sana vilipoteana pale Simba Sports Club.
Sasa tukiachilia mbali sasa masuala ya kiufundi, unajua issue ya mchezaji kumechi huku kutomechi huku ni masuala ya kiufundi. Tuje kwenye stori za kawaida ambako tunakaa na wadau wetu na watu mbalimbali tunazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya tukiachilia mbali ufundi, tukikaa kwenye magroup sogozi, tukikaa pia kwenye.
Ndiyo. Ndiyo.